Wakati huu ni awamu ya nini? Na angalia hapa awamu ya okay. Naam, neno la himizo ndani ya utukufu. Nataka tuweze kupokea neno la himizo. Naona watu wanapiga simu, lakini sitashika simu kwa sasa. Baada ya neno la himizo nitakuwa nashika simu za kwako, angalau niweze kuongea na wewe, lakini kwa sasa nataka tu tuweze kuingia ndani ya neno la himizo ambalo litatutia moyo asubuhi ya leo, litatutia nguvu ili tuzidi kukaa imara na ngangari katika uwepo wake Mwenyezi Mungu. Nataka ufungue na mimi katika kitabu cha Isaya mlango wa 41. Isaya mlango wa 41 kuanzia pale mstari wa 11. Tuanzie 10. Isaya 41 kuanzia 10. Maandiko matakatifu yanasema kwamba usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, nami nitakusaidia, nami nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona, wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Asubuhi ya leo nazungumza tu na wewe msikilizaji ambaye ni mwaminifu katika njia zake Mwenyezi Mungu. Nazungumza na wewe ambaye umesimama kuweza kutaka kufanya makusudi yake Mwenyezi Mungu, kuweza kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Anasema kwamba usiogope, kwa maana mimi ni pamoja na wewe. Yaani wewe ambaye unafuatana na Mungu, wewe ambaye umeweza kugundua siri iliyo kubwa katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mungu anasema kwamba usiogope, usiwe na wasiwasi yoyote, usiwe na shaka ndani mwako, usiwe na kitu ambacho kitakufanya kwamba usisonge mbele. Anasema usiogope, maana anajua kwamba ndani ya woga kuna kufeli, ndani ya woga kuna kurudi nyuma, ndani ya woga kuna kuto kufanya mapenzi ya Mungu kikamilifu. Watu huwa wanasema kwamba nikifanya hili watu watasema nini? Nikitekeleza jambo fulani, fulani wa fulani atafanya nini? Atasema nini? Nikifanya hiki nani atasema nini? Na nani atakuwa anafanya nini? Lakini Mungu anasema kwamba usiogope, maana wakati unaogopa hautatimiliza lile lengo ambayo Mungu anataka uweze kutimiliza. Kuna lengo Mungu anataka utimilize katika maisha yako. Kuna jambo Mungu anataka uweze kufanya katika huduma yako. Kuna jambo kuu ambalo inafaa litimilike kupitia kwako kwa ajili ya ufalme wa mbingu. Na ndiposa Mungu anazungumza na wewe, anasema kwamba usiogope, usiwe na wasiwasi, simama imara, mtukuze Bwana, songa mbele katika hali zote ambazo uko ndani. Anasema hivi, usifadhaike, wacha kufadhaika moyoni. Eti mimi nimemsubiri Bwana kwa miaka hii yote, itakuwaje? Mungu atatenda lini? Mimi nimemsongelea Mungu lakini sijaona akitenda. Mimi nimefanya hivi. Yani unapata kwamba kuna fedheha ndani ya maisha yako, kuna fedheha ndani ya moyo wako, lakini Mungu anasema kwamba usiogope wala usifadhaike. Anasema kwamba atakuwa na wewe, atatembea na wewe. Ndio umepigwa vita vya kiroho, umepigwa vita usiku na mchana, mpaka hata wamejitokeza kimwili kuweza kupigana na wewe kwa sababu ya kile kipawa ambacho Mungu ameweka ndani mwako, kwa sababu ya ile kazi ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Watu wamekupiga vita, watu wamejitokeza, wengine mpaka wamekuwekea sumu, wengine mpaka wamekufungia nyumba, wengine mpaka wamefanya mipango ufukuzwe pale mahali unaishi. Nataka nikuambie asubuhi ya leo, Bible ama Biblia, neno la Mungu linasema kwamba usiogope, usikuwe na wasiwasi katika huduma ambayo Bwana ameweka ndani mwako. Usikuwe na wasiwasi kwa ule wokovu ambao uliweza kuukiri, bali songa mbele kwa sababu Mungu atakutetea. Kuna wale ambao wamepanga kukuaibisha, watu wanakuja kufanya vitu ili ya kwamba usisonge mbele katika kumtukuza Bwana, yaani ukaweze kurudi chini katika imani yako. Lakini nataka nikuhakikishie asubuhi ya leo, Mungu anasema kwamba yuko pamoja na wewe, amekushika mkono wa kuume, anakusogeza mbele, anasema ya kwamba jipe moyo, kwa sababu hali ambazo tunapitia ni kubwa, hali ambazo tunapitia ni kuu, lakini Bwana atakushindania. Maana kisha kushika mkono wa kuume, hakuna atakayekuwa kinyume na wewe. Anasema kwamba usonge mbele, kwa sababu kusudi lake linatimilika katika maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Wale ambao wanaogopa ndani ya mioyo yao, Wale ambao wanafadhaika, ina maana kwamba hauja realize position yako ndani ya Mungu. Ina maana kwamba haujaelewa neno hili ambalo Bwana anasema kwamba ametushika, yuko na sisi, anatembea na sisi. Na sisi lengo letu, msikilizaji, ni kuhakikisha kwamba tunazidi kuchochea ile imani tuliyoipata, tunazidi kuchochea lile neno ambalo tulipata. Wakati tunalishikilia, tunasonga mbele. Wazazi wako watakuongea vibaya, watu wako watakuongea vibaya, mke wako atakuongea maneno mengi, atasema hili na hili, lakini mimi nakuambia kwamba Biblia inasema kwamba usiogope, usifadhaike, maana Mungu amekushika mkono wako. Anasema kwamba wakati ambapo hauogopi, wakati ambapo haufadhaiki, anakutia nguvu. Haleluya! Na ndiposa tunaangalia katika maandiko wakati mtume Paulo anazungumza. Paulo anasema kwamba hata utu wetu wa nje ukichakaa, utu wetu utachakaa, utu wetu utakaa ni kana kwamba hauko, hauonekani, lakini tunafanywa upya ndani yetu. Na ndiposa Mungu anasema kwamba sisi tunatiwa nguvu na yeye. Pale mahali ambapo unaona hauwezi, wakati unaibishwa pale kwa plot, wakati unapekelewa maneno vitina, wakati unapigwa usiku na mchana, wakati mke wako anakutusi, wakati watoto wako wanaenda kinyume na mwongozo wako pale nyumbani, wakati hata kanisa linakunyamazia. Msikilizaji, kama wewe ni mtumishi, kanisa linakunyamazia, unaona kwamba rent ni vigumu kulipa, unaona kwamba mahitaji yako binafsi kama mtumishi wa Mungu ni ngumu kuweza kuyatimiliza. Biblia inasema kwamba Mungu atakutia nguvu, maana kuna kusudi na kuna mahali ambapo anakupeleka. Kuna ile destiny ambayo Mungu anakupeleka, ile mahali ambapo Mungu anakupeleka atakufikisha, maana anakutia nguvu katika hali zako zote, anakutia nguvu katika situation zote, anakutia nguvu kila mahali unakuwa, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Anasema kwamba naam, nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume. Atakutia nguvu, atakusaidia na amekushika mkono wa kuume. Na wakati Mungu anakushika mkono wa kuume, hawezi akaacha ukafeli. Jina la Bwana litukuzwe. Angalia wakati Petro alipokuwa ameanza kuzama katika bahari, wakati aliona Kristo Yesu akitembea juu ya bahari, yeye mwenyewe anataka pia aweze kutembea, lakini anafika mahali anaanza kuzama. Petro akagundua siri kubwa ni kumwitia Mungu. Wacha nimwitie huyu Yesu akaweze kunisaidia. Petro akapaza sauti, Yesu akamshika mkono. Wakati alimshika mkono, akaanza tena kutembea juu ya maji. Ina maana kwamba kuna mambo unapitia asubuhi ya leo. Ina maana kwamba kuna matatizo unapitia asubuhi ya leo. Ina maana kwamba kuna shida unazipitia asubuhi ya leo. Lakini Mungu anasema kwamba jipe moyo. Jipe moyo, usiogope. Jipe moyo, songa mbele. Jipe moyo, maana niko na wewe, nimekushika kwa mkono wa kuume na nitakuonyesha njia. Sawa sawa na hali ambazo tunapitia kwa sasa. Wakristo tujipe moyo. Wakati ambapo tunapigwa na ugonjwa wa korona, tujipe moyo. Hakikisha kwamba unatekeleza yale ambayo unaelekezwa, maagizo unayafuata, lakini unajipa moyo ndani ya Kristo ya kwamba atatuvusha salama. Kristo Yesu atatuvusha salama, nasi tutabaki kuwa kiumbe kilicho kamilifu kwake Bwana, na tutaona mapenzi ya Mungu yakifanyika, makusudi ya Mungu yakitimilika katika maisha yetu, maana Bwana hatashindwa. Anasema wale wote waliokupiga vita utawatafuta, utawaona. Wale waliotaka kuangamiza hawatakuwepo. Yale magonjwa ambayo yatataka kuangamiza hayatakuwa. Wale ambao walikuwa na kuwekea vitina, wale ambao walikuwa wanataka kukanyagia chini, wale ambao walikuwa na kusema kuhusiana na wokovu wako hautawaona tena, kwa sababu Bwana atakuwa amekusaidia, Bwana atakuwa amekuinua, Bwana atakuwa amekupigania, Bwana atakuwa amekushindania, nao utakuwa mshindi, maana katika Bwana kuna ushindi. Kristo Yesu katika Yohana Mtakatifu 16:33 anazungumza pale, anasema kwamba nimewaambia ni haya yote ili mpate kujipa moyo. Duniani kuna matatizo mengi, duniani kuna shida, kuna changamoto, lakini jipeni moyo, maana mimi niliyashinda, pia na nyinyi mtashinda. Msikilizaji wangu asubuhi ya leo, utashinda. Uko na Bwana utashinda, uko na Mungu utaweza. Mungu wetu hajawahi kushindwa, Mungu wetu hajawahi kupungukiwa, Mungu wetu hajawahi kosa kutekeleza. Na mimi nakuambia kwamba alitenda, atatenda na atazidi kutenda in Jesus name.